Mtazamaji wa Kishki TV, ni usiku wa manane, tupo katika kiwanja cha ndege cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa jijini Dar es Salaam, na lile ambalo limetuleta ni surprise, surprise, surprise ambazo zimetokea katika mashindano makubwa zaidi ya kuhifadhi Quran tukufu barani Afrika, zikiendelea kutimizwa mara baada ya surprise ya wale watu 12 wahanga wa Mr. Kuku kuelekea Hajj na kurejea. Hivi sasa surprise za Umra ambazo zilitangazwa na mwenyekiti wa kamati kuu ya mashindano ya Quran tukufu barani Afrika na duniani kwa ujumla, Sheikh Nuruddin Kishki, katika kilele cha mashindano hayo mwezi wa 3 mwaka huu, akitoa surprise ya kupeleka Umra watu watatu, ikiwemo yule ambaye wale ambao walikaa katika siti zilizokuwa zimepewa namba kama ambavyo tangazo hili lilivyokuwa likisema.
Ticket za kwenda Umra kwa watu watatu, na watu hawa watatu ni kama ifuatavyo: aliyekalia kiti baina ya geti nambari 18 19, viti vya bluu, mstari wa 32, ukutani kabisa, kiti nambari 215. Huyo leo amepata tiketi ya kwenda Umra baada ya Ramadhan.
Mwajuma Omar yeye alikuwa katika kiti nambari 215 na ilimwangukia nafasi ya kuelekea Umra, lakini kutokana na sababu ambazo zipo nje ya uwezo wake aliamua kuitoa nafasi hiyo kwa Mama Selume Mohammed, mama ambaye ni mtu mzima. Kwa moyo mkunjufu kabisa Mwajuma aliitoa nafasi hii. Mama huyu ni mwalimu wa Quran akifundisha katika madrasa mbalimbali katika eneo la Kikwajuni, lakini kwa muda mrefu sana, na mara baada ya kupata matatizo ya mume wake hivi sasa anakuwa anafundisha Quran katika majumba ya kina mama mbalimbali. Anaelezea hisia zake, lakini ameambatana na mwanaye Mbarouk Salum ambaye yeye anaambatana na mama huyu kwa ajili ya kumsindikiza kuelekea huko Umra. Na hiki ndicho ambacho walichokisema, na hasa wakipeleka shukran kwa taasisi ya Al-Hikma Foundation pamoja na rais, halikadhalika pia mkurugenzi wa taasisi hiyo.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, alhamdulillah, kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kwenda Umra. Alhamdulillah, nashukuru walionifanyia safari, wakuu wangu Sheikh Kishki au kama kuna mwingine Sheikh Abdul Qadir. Inshallah, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awalipe mema hapa duniani wapate kutumia na kesho akhera wakayakute.
Shukrani za dhati nazipeleka kwa rais wa taasisi Sheikh Sharif Abdul Qadir Al-Ahdal na ndugu mkurugenzi wa taasisi ambaye ni ndugu yake Sheikh Nuruddin Kishki. Kwa kweli Allah awalipe kila laheri.
Musa Nasor Ali yeye ni mwalimu wa madrasa katika eneo la Kigamboni hapa jijini Dar es Salaam, naye pia ilimwangukia nafasi hii ama surprise hii ya Umra akiwa ni mtu wa kwanza kufungua account katika benki ya PBZ, benki ambayo ni wadhamini wakuu wa mashindano makubwa zaidi ya kuhifadhi Quran tukufu barani Afrika na duniani kwa ujumla yanayoandaliwa na taasisi ya Al-Hikma. Lakini pia hawa wamekuwa ni wadau wa muda mrefu sana katika jambo hili la Quran. Musa naye pia ameelezea hisia zake katika jambo hili.
Naweza kusema alhamdulillah, kile kilichoahidiwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation kinatekelezwa na kimetekelezwa. Leo nashuhudia kwa macho yangu na furaha inaonekana ndani ya uso wangu kuiona hii, na naingia, sijui nizungumzie nini kwa furaha niliyokuwa nayo. Sheikh Nuruddin Kishki, taasisi ya Al-Hikma Foundation, Allah awalipe na dunia inaona. Allah ni shahidi. Sina zaidi ya kusema, moyo wangu unajua unakwenda kufanya nini.
Mutamirin hawa wanaelekea Saudi Arabia kwa ibada ya Umra kupitia taasisi ya Peace Travel, ambapo hapa mkurugenzi wa taasisi hiyo anaelezea namna ambavyo surprise hii ilijitokeza, lakini pia vile vile akigusia kile ambacho kinachotarajiwa kutokea katika mashindano yajayo ya Quran tukufu katika upande wa surprise.
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufikisha usiku huu wa kuwachukua washindi wawili ambao Sheikh Kishki aliwazawadia safari ya kwenda Umra. Aliwapa surprise pale uwanja wa Taifa.
Kwa upande wetu wa Peace Travel, hii ni kundi letu la kwanza na ni mara ya kwanza tangia hizi safari za Umra kuanza kundi kuondoka mapema hivi. Yaani mwaka wa Kiislamu umeisha juzi tu wiki iliyopita na leo watu wanaondoka. Tumeona umuhimu wa kuweka safari kila mwezi ili watu waweze kwenda kulingana na tarehe wanazotaka wao. Kwa yoyote ambaye atakayetaka kwenda safari za Umra, tuna safari kila mwezi. Yaani kila mwezi kuna group inaondoka. Leo wanaondoka hawa abiria 20, wakiwemo hao abiria wawili wa Al-Hikma Foundation. Inshallah mwezi wa 8 tuna grupu tena tarehe 13, hivyo hivyo mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 4 mwaka 2025. Baada ya hapo ikiwa hija pia tutakuwa tuna safari zetu. So inshallah kwa Al-Hikma Foundation hatujaanza nao sasa hivi. So tumeanza kwa mchango mdogo mdogo mpaka kuja kutoa safari ya mtu mmoja, mpaka mwaka jana tumefika safari ya watu wawili. Inshallah mwakani inaweza ikawa labda safari ya watu wanne Umra au hija ya mtu mmoja. Tumeona pale Uwanja wa Taifa wametoa safari ya watu 10 kwa hija, Al-Hikma Foundation, na sisi tutaangalia.
Kwa hakika hili ni lile ambalo linaendelea kujitokeza ya kuwa surprise zile ambazo zimetangazwa, lakini pia katika kuhakikisha kuwa surprise hizi zinaendelea kukamilika mara baada ya surprise ya watu wa kwenda Hajj, na hii leo hatimaye mlango wa surprise za wale ambao wanatarajiwa kwenda Umra ukiwa umefunguliwa hii leo na watu hawa ambao wamesafiri hapa kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mimi naitwa Khalid Omar, kwa niaba ya mwenzangu Omar Ng'anga, endelea kutazama Kishki TV kwa taarifa mbalimbali za dini yako.
Kishki TV, nuru ya dini yako.